Kile ambacho kinachoendelea katika maisha yao. Naye hapa Adrin Kibet, huyu ni mchezaji bora katika mashindano ambayo yalikamilika hivi majuzi katika shule za upili kule Kakamega. Aldrin, habari ya leo, unaendeleaje?
Nzuri sana. Naendelea vizuri.
Habari ya masomo?
Masomo iko poa.
Zungumza vizuri Wakenya wakusikie.
Naam.
Masomo?
Masomo iko poa, like
Ehe. Uko hapa kama mchezaji bora katika shule za upili, michuano ambayo ilikamilika kule Kakamega hivi majuzi, unajihisi vipi?
Najihisi vizuri kwa kuwa nilifikia malengo yangu.
Aha.
Malengo yangu ilikuwa at least kusaidia shule kuchukua the national championship and I did that.
Aha. Aha.
Naam.
St. Anthony Kitale, Trans Nzoia kule, walimu, wanafunzi wenzako na hata coaches yani wanahisi vipi wakikuona ama vile umesaidia wao katika ramani ya Kenya na hata Afrika Mashariki?
Ninasema ya kwanza ni kuwa walimu wanahisi vizuri kwa kuwa they put a lot on us, like training, staying on camp, like they really invested and it was worth it because at the end of the day we won the nationals.
Aha. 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 Ndio. Okay.
So the school, the teachers are happy, our students, fellow students, they're happy that our school is now known as the national champs.
Aha. Na kwa upande mwingine mashindano yenyewe yalikuwaje kwanza? Je, ulikuwa umejiandaa vipi kisaikolojikali kwamba haya lazima tuende na hili kombe tulirudishe Kitale kule?
Naam, unapoangalia mwaka jana ambapo tulishinda kwenye regional finals na Kabarnet on penalties, hiyo ndio ilitupea boost, na ikanifanya hata mimi mwenyewe binafsi kuamua kuwa lazima tushinde na tupea hiyo push, we must fight for the school, sababu machungu yalikuwa mengi hiyo wakati.
Ehe. Mhm. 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 Aha.
Ndio maana unapoangalia kuanzia zonals, sub county, counties, regionals na finali ya nationals, I scored in all the games.
Aha.
Juu nilijiambia I must score in order for our team to win.
Aha.
Hiyo ndio kitu sikufanya last time tukatolewa regionals. Naam.
Hivi sasa wewe ndio pia ulikuwa unaongoza kwa mabao kule, ulifunga mabao 25, ulisaidia wenzako pia kufunga mabao mengine, ulisaidia kwenye zile assists wanasema 27.
Naam. Naam.
Unajihisi vipi yani? Ni bidii ya aina gani hii ambayo ulikuwa nayo? Ni kitu gani kilikupa msukumo kwamba ukasema hii ni lazima tuwe tunafaulisha?
Ni the mental capability that our school gives us. Like taka class, the time we get for training, tunajipea hiyo push that at least ukitoka training umelearn something.
Aha. Aha. Ndio.
And the thing about St. Anthony ni teamwork.
Aha. Aha.
Ni either uhelp mwenzako afunge ama ufunge. Ndio maana unapoangalia ni 25-27, they are close because ni team.
Aha. Ndio. Ndio.
If you're not scoring, help someone to score.
Aha. Aha.
Yeah.
Vizuri sana. Hivi sasa uko kwenye kambi ya Talanta hapa Nairobi, eh? Pale mnafanya nini labda na ni kwa nini mko pale?
It's based on talents.
Mhm.
Wanaleta coaches like that, wanakumentor.
Mhm.
Hiyo ni exposure mzuri.
Aha. Aha.
Lakini kwa sasa bado sijapata time ya kwenda huko cause we are from the Fiesa from Rwanda.
Aha. Ndio, ndio, ndio.
Naam.
Rwanda kulikuwaje?
Rwanda ilikuwa poa lakini fatigue ilitumaliza.
Iliyomaliza.
Naam. Cause tulimaliza nationals, tukarest like 2-3 days, tukatravel for 3 days. Unafika huko, alafu una expect tucheze game.
Aha.
Fatigue.
Aha.
Cannot.
We mwenyewe shuleni pale uko kidato cha ngapi na upande wa masomo hali ikoje?
Shuleni niko kidato cha 4.
Aha.
Upande wa masomo nafanya vyema.
Ndio.
Alama ni ya B kuendelea.
Vyema kabisa Aldrin, kila laheri. Mitihani inakuja pia ya mwisho hii, umejiandaa vipi?
Nijiandaa vizuri. Nikwambia kuhusu St.
Mm.
Anthony, students, it's more on education than on sports.
Mhm. Mhm.
Tutakaa class the entire time. We get that small time in the field.
Mhm.
So like in education, tuko strong. The teachers push us.
Okay. Aha.
So upande wa elimu iko sawa.
Vyema kabisa. Ise, Kila laheri wakati unapoendelea kufuata ndoto yako hii. Nani hasa alikupa mvuto kuwa makini katika masuala ya soka mpaka saizi unaendelea kufanya vyema?
In that, there are two people.
Ndio.
First, my mom. Because everywhere I go, small games, big games, be training, she's always there in the sidelines to support me. So like when you play, see your mom, you feel that proud, like I must perform.
Aha. Ndio.
Second is my father.
Aha.
He's also a coach.
Aha.
So like he trains me, tells me what to do at this time. So he gives me that mental capability to perform.
Aha. Vyema kabisa. Unajua kwa wazazi wengine mtoto akishiriki mambo ya michezo hawataki.
Hawataki.
Wewe unashiriki na mzazi pia anakusaidia. Vipi una balance masomo yako, unaendelea na classes vizuri, na huku pia upande wa michezo pia unafanya vyema Kibet? Una balance vipi?
The balance ni focus. When it's time for studies, studies alone. It's time for field, focus comes to field.
Ndio.
So time ya class, you just focus on what you're doing.
Aha.
Alafu like vile mchezo ilianza, you lose all the other things and you focus on the field. You put 100%.
Ndio, ndio.
So that's the way to balance. When it's time for this, it's time for that.
Aha.
For this, for that.
Aha.
So for now, it's now to exam, down to exam, the final lap.
Aha. Aha.
So my focus now is coming back to exam.
Ndio. Ndio. Mwisho kabisa, yani katika safari yako hii tunafahamu kwamba uko na majaribio kule Uhispania, kwenda kujaribiwa kama mchezaji iwapo utajiunga na klabu ama academy yao kule. Hebu tuelezee ilikuwaje mpaka ukaangukia nafasi hii?
Kulikuwa na trials pale Nairobi hapa tu. Trials waliangalia talent, alafu wanaibase na academics. So if you're good in football, they look at your academic results. So they looked at mine, it's good. So that's when I earned that scholarship to go and join the academy. It's a school, studies, but they support sports.
Aha. Subiri hapo hapo kidogo, tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tunataka kusikia viongozi wanasaidia vipi katika kukuza talanta kama hizi. Ni talanta ambazo zinasaidia vema sana ukuzaji wa soka hapa nchini, na manake wakati michezo ikiendelea, nakumbuka tulikuwa tunazungumza na Hassan Juma pale na timu yake ya meza ya michezo kuhusiana na vipi hizi talanta ambazo zinashuhudiwa pale Kakamega wakati wa fainali zile Bukhungu. Uwanja nadhani ulikuwa umejaa hadi pomoni